Simba ile corona ile ndo alipata pointi nyingi kuliko msimu wote, na mpaka aliongoza kundi msimu ule, palikuwa hakuna mashabiki na Simba isha kucheza mechi msimu uliopita tu hapa dhidi ya nani wale Constantine sijui na akapata matokeo bila mashabiki.
Constantine.
Si jambo ambalo nalisi ambalo litakuwa na athari yote, labda itatokea na matokeo atakayopata mchezo wa kwanza. Ukichukua kamba tatu tena kaka, afu na mashabiki mpaka uje uvue we. Ajua muda mwingine ukishafungwa ugenini mashabiki anasaidia ile hamasa kwa kuwakumbusha, jamani, moja hiyo, mbili jamani, tatu hiyo, anajua ile hamasa. Lakini akiwa hapo tena nahisi kama yani kuna unyonge fulani unakuwepo. Lakini sioni kama ina athari yote. Athari itakuwa mbaya wakipata matokeo mabaya.
Lakini kwa mashabiki sasa ambao
Sio kwa moja bila, labda mbili bila ama tatu bila. Itakuwa athari sababu mashabiki watakuwa hawapo. Sababu mashabiki nao wana push sometime. Kuna kuwatia hofu hawa wapinzani. Kama mfano
pengine nao kwa mashabiki sasa. Mashabiki unawaambiaje ambao ndio wanasababisha hizo adhabu zito?
sasa mashabiki watakiwa wajue kuna mambo, watakiwa wayafanye huku nyumbani kwao, kwa sababu huku tunaleana leana. Kuna sehemu watakiwa wao ndio wa kwanza, wawe maskauti wa kwanza kulinda timu yao. Hii nafikiri ya Coast mechi na Berkane nafikiri Yale mambo yalifanyika pale, watu wameingia vyumbani mule vurugu nini. Sasa unapokuja mpira Afrika, unazungumzia mpira dunia brother. Unaposema mpira Afrika, unazungumzia sheria za kidunia. Kwa sababu ni tumeona mfano wake tu Mamelodi, nani Wydad, tumeona nani wengine wale, nani hawa Esperance wamekwenda kuumana na kina Manchester City kule. Tumeona mfano, si ndio? Kwa na sasa hivi ulimwengu unavyotaka, unataka kwamba mpira wewe huu ndio maana World Cup sasa hivi Afrika zinaona timu 10, si 9 sasa zinaenda.
Timu 9.
Wanataka mpira wewe huu mmoja. Sasa kuna mambo tushazoea kufanya kwetu huku. Yakija baadaye tunafunika kombe mwanadamu apite. Kwa Afrika ndio dunia yenyewe hawakubali aibu kama hizo. Kwa hata kama rais kuna dhuluma imetokea, kuna namna ya kufikisha ujumbe wenu kwa kafu. Ndio wamefungua email zipo, andika ujumbe wako pale, elezea, tuma. Afu wao wanafanyia kazi, watachunguza, wakiona pungufu lipo, wanakuadhibu. Na ndio wenzetu wengi wanavyofanya hivyo, unavyoona wa huko. Wakiona mambo yaelewe, wanaorodhesha tu mambo yao, wanatuma. Baadaye mnasikia rungu umepigwa rungu huko. Sasa tuache mambo ya mashabiki nao kutoa maneno matusi, si viongozi wa kafu nini si nini. Yale sio vitu vizuri, sababu mpira sasa hivi ni mpira wa Afrika sasa hivi ushakuwa dunia. Sio mzuri. Sasa ndio anagharimu timu kama hivi. Leo hii ndio mfano unakutana mpinzani ndio hivyo, hatumjui si ni nani, mdhaifu tunamuona. Haya kama ndio Pwapwa na Al Ahly. Tushiko timu yako kwa upuuzi ambao hauna mpango na wote.
Hauna mpango.
Tubadilike. Yaani tuache kufananisha mpira wetu na mpira ya wenzetu huko. Wenzetu wako duniani, sisi ndio kwa tupo chini huko.
Amekuuliza swali kuhusiana na Rushine De Reuck kuelekea mchezo.
Roshen 0.
Anaonekana kuwa imara sana.
Ameonesha ni mchezaji mzuri, ameonesha. Lakini msimu kuna vitu vingi. Bado mimi nimekuwa muoga sana wa kumpitisha mtu, yani wa kumpa mtu nyota kwamba huyu sasa hakuna kama yeye bado. Kwa sababu hata wanakumbuka nani ule striker aliondoka Simba, Ateba alivyokuja hapa
Ateba.
Mbida.
uliona shughuli yake mwanzo. Baadaye ndio huyo toa huyo toa huyo, si ndio?
Teba Mbida.
Hata huyu pia, kwa sababu ubaya sisi wa Tanzania tuna ufree sana nje ya uwanja. Yaani vilabu havijui kulinda wachezaji wao wazuri, yaani havijui kulinda wachezaji wao wazuri. Waona wanataka kuwapa matumaini ya kujilinda wenyewe, hawawezi kwa sababu Tanzania ina vishawishi vingi sana. Ina warembo wengi, tena che, maana sio warembo tu wengi pekee yake, che maana yake. Yaani wepesi.
Kuwapata.
Yaani wepesi. Kama uendi wewe wanakuja wao. Afu warembo.
Maagizo.
Sio nzuri? Kuna vitu vingi vya kufanya nje ya nani. Ndio maana wachezaji wengi wazuri wanakuja hapa wanakosa ule ulinzi aidha wa kimkataba ama wa kitimu wenyewe tu kuwasimamia, kuhakikisha kwamba wewe ndio tumaini letu. Wakuta wengi wanakuwa flop. Sio mzuri? Sasa naye ameonesha kwamba alichonacho anaweza akawa mchezaji mzuri na akaimbwa vizuri katika msimu huu kama ataendelea kuwa nacho. Ila sasa mimi kumpitisha kusema kwamba huu ni beki bora bado kwanza mpaka tuone sasa tamati ya msimu, performance ile, sema sasa huyu kweli mwanaume.
Sawa. Sawa, Ricardo, tumalize la mwisho. Tumeshuhudia Simba Day, Yanga Day.
Nini unatamani kiboreshwe kwenye miaka inayokuja? Mwaka huu tumeona wasanii kina Zuchu wamefanya bonge moja la show, kina Mbosso na wasanii wengine. Watu wengi wakija uwanjani wanakuja kuangalia boli, lakini pia wanakuja kuangalia timu yao, lakini pia wengine wanakuja kuangalia burudani. Neno lako kwa viongozi wa vilabu hivi, unaona sasa hivi watu ni wengi kweli kweli. Yanga anajaza uwanja Benjamin Mkapa, anajaza shamba la bibi.
Mimi wazo langu kubwa ni kitu kimoja. Mpaka sasa hivi hizi siku nikiziangalia zinakuwa kama ni kwa ajili ya mechi. Sio nzuri eh? Lakini mimi natamani isiwe kama ni kwa ajili ya mechi, iwe kama ni siku ya burudani Yani burudani zaidi.
Zaidi.
Sio nzuri eh? Yani mashabiki kuwa karibu zaidi na viongozi wao, mashabiki kuwa karibu zaidi na wachezaji. Ushafahamu mzuri eh? Yani kuna namna takiwa iwekwe ni watu, mtu anapoisikia Simba Day ama siku ya Mwananchi anaiona, yani ule ushabiki wake anauona sasa mimi kweli shabiki wa Yanga. Na mtu yani kama mfano yani kwa jinsi ilivyo anatakiwa yani afanye maandalizi ya mwakani mwaka huu. Kwamba bana, yani kuna vitu vingi anakutana navyo pale, sio tu mziki peke yake, kwamba labda msanii peke yake, baada ya hapo utambulisho, baada ya hapo mechi. Kwa kuna vitu vingi kuanzia huko asubuhi ambavyo vinamvutia mtu, vinamfanya hata akienda pale saa 1 yani achoki.
Achoki.
Yaani natamani pale sometime ni ubunifu, hata yani vitu vingi waweke, yani vitu vingi hata hiyo kwa kulipia pesa, labda mabembea wanaweka pale. Hiyo shamba nzuri labda yani vitu vingi unajua ushanielewa, mambo mengi, labda kuna sehemu unaweza kaingia ukapiga picha na mchezaji, shamba labda kwa pesa unapaka pale, labda ukuta sehemu hivi ukinunua jezi unakuta Pacome labda na sign pale jezi yako.
Of course.
Inakuwa ni sikukuu, ana sign.
Unafanya mtu aandae msimu, anajiandaa kwa ajili bwana Simba Day au siku ya Mwananchi.
Yaani anaandaa msimu, ana sign jezi namba 10 ya Pacome, ana sign pale jezi mpya imewekwa pale. Natamani ingekuwa siku ambayo ya kutambulisha jezi zao mpya. Sio nzuri, yani jezi zitambulishwe, lakini pale pia kama sehemu ya kwenda kununuliwa pia. Afu unanunua inakuwa na sign ya jezi ya mchezaji. Yaani mfano mpaka pale jezi kabisa unanunua jezi namba 10. Sio jezi tupu, jezi namba 10 imewekwa Pacome anakuuzia pale.
Pacome anakuuzia pale.
Haijaandikwa Pacome, jezi namba 10 tu inakuwa na sign ya Pacome pale jezi. Yaani vitu vingi vinafanya pale, mtu anamfanya sasa ikifika Simba Day anaiwaza.
Naandaa budget hiyo.
Budget anaandaa kabisa kwamba nakwenda Simba Day. Kwa unakuta income haitu kiingilio cha watu kuingia uwanjani. Ni vitu vingi.
Okay.
Yaani unapata package nyingi ya viingilio uwanjani, ya michezo, ya manunuzi, kila kitu, mipira pale, labda mpira ya Simba, labda mpira ya Yanga, kuna makombe hapo, vikombe vya chai.
Ya jezi. Kombe yale.
Yaani inakuwa kama unavyoona mfano hai wa ile 77.
Maonyesho.
Ushafahamu mzuri eh? 77 ile.
Watu mabanda yanatengenezwa kwa watu kila asubuhi watu wanakuwa pale.
Mabanda, yani udambu dambu, mabanda ya story hapa yanawekwa nje pale, zingine bana ile banda story hapa. Unajua kama ile kombe hili lilichukuliwa mwaka fulani hivi na hivi. Wanaitwa Kongo pale, ma legend wanakaa nao pale, ushafahamu vitu kama hivyo. Unaona banda la interview ni pale.
Sababu eneo kubwa sana ile Benjamin Mkapa.
Kuna banda la interview, kuna banda huko sura la niliu. Labda akawekwa nyama Simba pale kaekwa pale, yani inakuwa kivutio ambacho mtu kile kifika Simba hiyo Simba Day au siku ya Mwananchi, mambo mengi anayawaza. Sio tu mtu anajua natoka hapa, nifika pale saa 10, utapanda Device Zuchu, baada ya hapo utambulisho, mechi, shughuli imeisha.
Na ubunifu kwenye eneo la presentation ya wachezaji unazungumzia.
Usafiri
Tumeona anafanya vile vile kila siku.
Yani ndio hivyo namaanisha, yani natakiwa pale naye kwa sometime naweza kukata kwenye screen pale ikaekwa labda sasa, labda wakati ana labda watu wanakuwa macho kwenye screen pale sasa, si ndio eh? Alafu labda anaonesha pale sengine Pacome Zouzoua story yake nini, hiyo vitu kama hivyo, kuzaliwa nini,
Chokifanya msimu uliopita.
skills zake tukifanya nini mpaka pale nani Pacome, alafu ndio anaingia pale Zouzoua, anaonyesha pale kwa watu kwenye screen wanaangalia pale, motisha chokifanya msimu uliopita. Yaani vitu vingi ni jambo linakuwa la siku nzima, si siku nzima. Isiyo tu unasema siku ya Mwananchi, ni watu kwenda uwanjani kuangalia show, show baada ya show, mpira, show, maisha pia. Yeah.
Ricardo, shukrani bwana.
Asante sana.